GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia.
Nimelelewa TANU Youth League, nikawa mwanachama wa TANU, baadaye nikawa mwanachama wa CCM. Lakini vile vile nashukuru Mwenyezi Mungu nimerutubisha kupata simulizi za wazee wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar na wanachama wa African Association na Shirazi Party. Maanake CCM ni umoja wa vyama vitatu: TANU, African Association na Shirazi Party. Kwa hiyo umoja huo lazima muelewe. Watu wengi wao wanafikiria CCM ni chama kimoja. Hapana. Hapana, ni vyama vitatu vimesokotana vikatengeneza kitu kinaitwa CCM. Sasa na sie lazima tuwe viona mbali, na ndio maana hata timu za taifa zina wachezaji kutoka nje. Yanga wanaleta wachezaji kuimarisha timu yao, Simba wanaleta wachezaji kuimarisha timu zao. Kwa hiyo na NCCR jiandaeni. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, narejea tena, alitoa waraka tarehe 18 Februari mwaka 92 na ambao uliheshimika na ukapitishwa na kamati kuu, halmashauri kuu, na ukawa na ushawishi, ukaitwa ni nasaha za baba wa taifa, wasia wa baba wa taifa wa nasaha za kuanzishwa mfumo wa vyama vingi wa tarehe 18 Februari mwaka 92. Sasa leo wewe utakuwa ni chama gani cha maadabu uanze kukataa yaliyoamuliwa na baba wa taifa? Wewe bado utakuita ni CCM asilia? Wewe utaitwa CCM asilia au ni CCM mamboleo? Na vile vile tarehe 25 Februari mwaka 64, maajabu ni kwamba baba wa taifa alisaini tarehe 18 mwezi wa Februari, Karume naye alisaini tarehe 25 mwezi wa Februari. Sijui mmeelewa hilo fumbo. Tanzania tunasherehekea umri wa uhuru wa nchi wa miaka 60. Ndani ya hii miaka 60 kuna miaka kamili mitano ya chama cha CCM kimenyang'anya umma mamlaka ya demokrasia. Ifahamike kwamba uongozi wa nchi hauwezi kuchukua nafasi ya demokrasia. Uongozi wa nchi ni nafasi huru kwa sehemu ya kuwa demokrasia huru. Kwa hiyo ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwezi ukajiita demokrasia ya nchi. Rais huwezi ukajiita. Kwa hiyo Mungu amrehemu, amweke mahali pema Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa na niko tayari kuapa. Nilikaa naye nadhani za saa moja. Aliniambia wewe ni kakaangu niambie. Nikamwambia nashukuru, leo nitakunywesha kwinini. Nilipomnywesha kwinini akanuna. Na unajua hata tulipokuwa watoto wadogo mpaka ushikwe pua ndio kwinini inaingia. Kwa kweli wasaidizi wake waliweza kuona, kwa sababu aliponisindikiza nilimwambia ya kwamba nasikitika, unataka kutunga sheria ya vyama vya siasa ambayo haijengi legacy kwako. Na mimi niliipinga ile sheria, nikaandika kama mwenyekiti wa baraza mawazo yangu, na chama changu cha Data Tadea vile vile kikatoa mawazo. Niliconsult watu mbalimbali na nikamwambia msajili alikuwa mbele yangu pale na maana waziri wa siasa, nikamwambia this is wrong. Nyinyi mnashindwa kuwa na ujasiri wa kusema hapana. Leo naomba kuwatangazia na Mungu ni shahidi. Profesa Palamagamba alikuwa waziri wa sheria, aliitwa na Rais Magufuli marehemu, akaagizwa nenda kakae na Shibuda, yale anayoyaona kwamba hayajengi legacy muyafute. Bahati mbaya ndani ya wiki mbili akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Hatukutekeleza dhima ya ahadi na kauli ya marehemu Magufuli. Lakini hayo nitamwambia nani? Nikitaka nimwone Mheshimiwa Waziri Mkuu nizungumze naye, Nongwa. Ukitaka sijui uende kwa rais, anasema mpinzani. Hatuwezi kuwa na siasa za utaifa Na tukashirikiana kwa mujibu wa matakwa ya katiba ya nchi kwamba sote ni wamoja na tuna haki za kushiriki katika michango ya maendeleo ya nchi yetu, kwa tabia na desturi za hofu ya kwamba akija Shibuda ana uelevu mkubwa, ana turufu ya taraka ya dume na mie na mzungu wa nne. Sasa hiyo aliyepewa na Mungu hapokonyeki, aliyepewa na Mungu hapokonyeki. Kwa hiyo badala ya wana CCM kuwa wako tayari kupokea maono ya wananchi wenzao walioko ndani ya mfumo ambao Mwenyezi Mungu amewapa umri wa kuishi kwingi kuona mengi, unakataa. Sasa tunakuwa na tabaka la vijana ambao wanafikiria vyeo ni zinduko la hekima, ni zinduko la vipaji na vipawa vya Mwenyezi Mungu vya ramli ya kujua ambayo hawayajui. Hatari kubwa sana. Ombo la demokrasia ni kujenga siasa zenye ufa, kwa kuwepo siasa za sifa himilivu kwa umoja wa utaifa na kwa mshikamano wa utu na wa subra, kwa raha na amani za ujamii wa makundi ya kisiasa ya ndani ya nchi. Ombwe hilo la demokrasia linajenga nyufa, linajenga nyufa, linatia pancha gurudumu la maendeleo ya kupevuka siasa za mfumo wa vyama vingi. Hawayaoni haya, hawayaoni ulevi wa uhondo wa madaraka, hawayaoni haya. Na nisiposema nitakuwa na mimi natenda dhambi kwa umri wangu. Nataka niseme mema ili Mwenyezi Mungu akanisamehe dhambi za ujana wangu nilipokuwa naitwa bebi. Ombwe la demokrasia ni kujenga siasa zenye ufa kwa kuwepo siasa za sifa himilivu kwa umoja wa utaifa na kwa mshikamano wa utu na wa subra kwa raha na amani za ujamii wa makundi ya kisiasa ya ndani ya nchi. Sasa kama mimi leo NCCR watakuwa na maumivu na makovu, kesho Chadema, kesho Kavu na makovu, ACT sijui chama gani, sijada Tadea tuna makovu. Mwenye kovu hasahau uchungu wa kovu lake. Kwa hiyo ninaomba, namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana siri kubwa sana yule mama, kwa sababu kindakindaki yule ni mwana wa ASP. Mkikumbuka hotuba yake ya tarehe 19 Machi iliyotambulisha hisia zake na dhamiri zake kutoka moyoni, imezimwa na Watanzania bara, wazee wa baraza, ambao wazee wa baraza wa mfano wa wazee wa baraza waliosema Yesu asurubiwe, mfalme anashangaa Yesu ana makosa gani? Rais Samia Suluhu Hassan kwa nini Zanzibar anakwenda kuzungumzia siasa za maridhiano? Anatoa ujumbe gani kwa wazee ambao ni pangu pakavu kifikra za kisiasa? Ninaomba idara za taasisi za serikali za kutoa ushauri kwa Mheshimiwa Rais, hebu atafute watu wa kuwatia unyago wa kisiasa tulikotoka, tulipofika na tuendako. Hauwezi ukawa wewe ni mshauri wa kisiasa lakini hujapata mtu wa kukutia unyago. Si unaangalia kwenye TV unasema utakuwa bi harusi mzuri. CCM na serikali yake naikumbusha kwamba duniani kote hakuna tiba ya jadi au tiba ya kisasa ina uganga wa maarifa ya kuondoa na kufuta umaskini. Kwa hiyo sasa, subra ya kiungo cha uchumi cha kusubiri kusema kwamba uchumi mpaka upevuke na ukomae ndio ruksa ya uhuru wa siasa huru itendeke na uhuru wa demokrasia huru ndipo uruhusike. Hiki ni kitendawili. Sasa hata Amerika wana uhuru wa zaidi ya miaka 200 hawajafuta umaskini. Uchumi wao huwa unapanda na kuteremka.
Sasa sie Tanzania, ukisema kwamba Watanzania wasubiri milango ya uchumi ikomae na kupevuka, huo msimu utakuja lini na utafika lini? Hicho ni kitendo cha kudhuru na kudhurumu heshima kwa nasaha za mawaidha ya matumainio ya waasisi wa taifa hili. Ni kuwabeza, ni kumbeza Mwalimu na kumbeza hayati Karume, ambao walisema Tanzania Zanzibar itakuwa ni nchi ya usawa, maridhiano na haki. Usawa, maridhiano na haki. Sasa huku kwetu tukazungumzia demokrasia na imetamkwa kila sehemu mpaka kwenye katiba. Lakini natoa tena rai, naomba wazee wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliotumika ndani ya nchi na wana dhamana za kuheshimika, kwa nini wanakaa kimya? Wanajitafutia dhambi ya kwenda jehanamu, wakati nchi wanakaa kimya, halafu kimya wao unakuwa kitanzi kwa haki za kizazi kipya na kwa urithi wa vizazi vya kesho. Hii ni dhambi. Sintowataja majina, lakini wajiulize. Wanasema tumemwachia rais, yakiharibika, kwa nini uwe kiongozi wa kusema acha yaende atakavyokuwa ni hivyo hivyo? Uzalendo gani? Uzalendo gani? Nakumbuka siku moja nilikuwa kivukoni, nilisema tulioharibu nchi hii ni sisi wenyewe. Wengine sasa tunataka kuwa kasuku madomo kaya, midomo ya udaku ya kunyoshia vidole. Lakini tulipokuwa kwenye vikao vya maamuzi, wangapi walikuwaga wana ujasiri wa kusema rais hilo hapana kwenye cabinet? Wangapi kwenye neki ya CCM walikuwa wanasimama wanasema hilo hapana? Mimi nilikuwa na ujasiri. Na nakumbuka siku moja nilikosana na wakubwa zangu, kaka zangu wako wamestaafu, wananiambia toka CCM, nikamwambia sitoki. Nashukuru sana Rais Mzee Mwinyi, alikuwa ananifahamu vizuri, alicheka kweli kweli, akasema huyo ndio Shibuda. Maanake huwezi mtoto ana malaria unamletea maji ya machungwa na kumbe ana kisukari, simpe kwinini apone. Kwa hiyo sasa, na CCM na serikali yake na wasihi warejee kwenye ahadi za madai ya uhuru ya kwamba tutakuwa ni nchi ya demokrasia. Na kwa hiyo sasa, vyama shindani na CCM na shauri watambulike kwamba ni raia wazalendo, wapo katika kushiriki katika mipango ya malengo ya uhuru ni maendeleo. Utambaguaje Mheshimiwa Mbatia kwa sababu tu yuko NCCR? Utamuonaje Mbowe muone hafai ni nuksi kwa sababu akizungumza anazungumza nguvu za hoja? Hoja hutenguliwa kwa nguvu ya hoja. Sasa mnapokuwa mnapiga piga chafya tu za COVID, lakini Waswahili wanasema chafya haizimi moto wa jikoni. Wapinzani wataendelea kuwepo. Siasa za chafya chafya hizi. Na kwa hiyo sasa, kuzuia uhuru wa siasa na uhuru wa demokrasia, hii ni alama ya kutengeneza matokeo kwa nchi yenye mfumo duni na dumavu kwa kupevuka urithi wa demokrasia iliyokomavu kwa usalama wa tunu za taifa. Huwezi ukazungumzia utu, amani, umoja na mshikamano wakati tuna mfumo duni na dumavu wa kukutanisha mawazo na fikra za kisiasa. Ndio mimi huwa nasema mtu ambaye hakupitia madrasa hawezi kuwa imamu wa msikiti, lakini wanataka nchi hii sasa ijivamie na watoto wanaovaa kanzu wanajiita tunataka uaskofu, wanavaa kanzu wanasema nataka uimamu wa misikiti. Ni kasoro. Ni lazima viongozi wetu wawe viona mbali.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na milioni 1.5, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.